Sura kipindi hicho nipo msituni kule napigana vita. Oh, mimi nishamiliki bastola mwanangu. Yaani kwa naishika na kidole kimoja. Wewe unalijua hilo. Tumekuozesha unajifanya wewe mtoto sasa wa kwako wewe. Ndio maana mimi nataka ushuke chini kwa sababu mimi hapo sikupatii unajua. Wewe wanakutetea, mimi nataka ushuke hapa ningekubidua wewe. Jamii yote hii.
Mtoto huyu. Kumbe unanichukulia mimi chicken chicken, mimi ni mtoto, mimi nataka nimshushe huyu kwa sababu mtoto wa watu ndo kila kitu. Watu wamemzaa mtoto. Wewe hapo wewe ujue unanichanganya sana. Ukiangalia kidomo chake ni kama kichuchunge hivi.
Ah. Kama anataka kutukana. Midomo kakiwa
Sura mbovu mmemwozesha nini huyu katika familia yenu? Wewe unataka sura mbaya kama yuko anavuta bangi huyu.
Wewe si jeuri.
Nyinyi mnamwozesha muoni.
Wewe si jeuri. Nimekodi mtu hapa. Mjibu.
Yaani hata macho yake dharau dharau, dharau kana dharau ukiangalie.
Aya.
Kosa la nani? Kosa la nani?
Kufanyia vitu kama hivi. Pole sana.
Asante rafiki yangu.
Mimi nilipita kwa ajili hiyo tu, sababu nilikuja kuchukua mzigo wangu hapo, nikasema nikipita pasipo kupitia hapa itakuwa kidogo kipengele, na wewe mimi na wewe ni watu ambao tunafahamiana. Lakini mimi nikuahidi kitu kimoja tu, nitakapoona popote anapatikana yupo, au nikahisi tu hapa harufu yake ipo, kaka, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka tunajua nini kinaendelea.
Chite rafiki yangu, nitashukuru sana, maana nijue tu sehemu ambayo yupo ili nimchukue nimrudishe kwao.
Basi haina shida, mimi nikuache.
Sawa. Basi poa rafiki yangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pole na msiba ndugu yangu.
Msiba wa nani tena?
Ona wewe hujasafirisha huu msiba. Nikajua na wewe umeenda katika huu msiba. Kwa hiyo maana wewe nayo hizi taarifa za msiba huna?
Subiri nikwambie kitu. Sisi hatuna msiba aina yoyote. Wala huyo Dole Gumba alikwambia wewe kuna msiba. Hakuna msiba. Yeye ana matatizo yake tu binafsi. Hajafiwa na kaka yake wala nani. Hakuna.
Binti yangu amekuja ameniambia kwamba Dole Gumba amefiwa. Na isitoshe hana senti hata moja. Mimi nikaangalia nikaona kwamba msiba wa Muislamu na Muislamu mwenzie lazima nimsaidie. Nilichofanya mimi nikamega kidogo kwenye msingi wangu wa biashara. Nikatoa 20,000 nikampa, nikasema huu ndo ubani wangu. Nimekuja kuhani kwa hivi. Nenda mwanangu kaniwakilishe. Sasa mimi nakutana na wewe hapa na msiba ule ni wa mkwe wako. Ina maana unaniambia wewe msiba hujui. Sasa hapa kuna msiba. Maana
Labda nikwambie kitu, huyo kakutapeli. Kakutapeli, hakufiwa na kaka yake wala nini. Mimi ndio nilitakiwa kuwa mtu wa kwanza kuyajua matatizo hayo kwamba tumefiwa. Yeye kafiwa na nani? Wapi mambo hayo? Hakuna.
kwa hiyo ina maana sasa hapo nitakuwa ni mimi nimefiwa. Yaani wa msiba mimi ndo nilofiwa. Na msiba wenyewe wa hela, si ndio?
Utajua wewe.
Sawa. Utajua kama msiba utakuwa kwangu au kwenu. Asante sana. Ana wote nyinyi mtu na mke wake inawezekana kuna kitu mmepanga. Nifahamu sina akili.
Wewe unazungumzia kula mzigo. Kumbe umekuja huku una tamaa. Wewe una tamaa, alafu unakuwa mtu wa maana. Unaanza kutamani mzigo wako wewe chizi wewe.
For that, you have to turn off.
Yako tamaa. Wewe inakukodi ndogo huku tukaleke mziki. Lakini wewe unatamani mziki wangu. Ah. Wewe mpumbavu kumbe wewe. Kwingine kuchunguchukui. Shafika.
Odi. Wewe.
Wewe.
Mpumbavu. Mpumbavu haya. Shuka hapa. Welcome, welcome, welcome. Kizungu.
Kumbe kibonge cha mbaba.
Acha uoga, unaanza hivyo.
Sasa kama unamwogopa.
Rudi hapa, shuka chini.
Shikamoo shangazi.
Weka yeye. Shangazi yako ni mpumbavu. Shuka hapa chini.
Wewe mwache hapo hapo. Mwache hapo hapo. Ili mimi nipate nafasi ya kumchota vizuri ili chini afike vizuri.
Hapa umekuelewa.
Kwa sababu huyu anadharau. Wewe unashindwa kutuamkia sisi.
Shikamoo mjomba.
Wewe umeongeza kesi. Mama. Alokuelekeza huyu mjomba wako nani?
Kwanza sitaki shikamoo yake.
Yaani subiri.
Mimi sichukue shikamoo ya kuforce force.
Kwa hiyo wewe mjomba wake nani kamuelekeza?
Kama ana shobo na mimi mwache ana shobo.
Oa, mwanangu mimi leo nakuumiza. Yaani unakuja hapa una kesi moja, unaongeza kesi nyingine. Oa, mimi leo nakuumiza.
Niache mimi. Wewe si ndio mwenye kazi mimi. Kitendawili,
Tega
uchungu wa mwana.
aujuae mzazi.
Kwa hiyo sisi hapa tukiamua tuchukue sheria yoyote mkononi, tukubidue bidue, tukuchote, tuna haki, si ndio? Tuna uwezo wa kukuchukua tukakuning'iniza hivi kama yule Chitemo yule kuku alivyomning'iniza yule jogoo. Kwa hiyo sisi tukifanya jambo hilo tukikuning'iniza, utaenjoy, utafurahi, si ndio? Wewe una akili gani wewe? Wewe mtoto wa watu unamwacha na tanga tanga, mtoto anazunguka zunguka, mtoto unamwacha na soneka soneka anazunguka zunguka. Kwa hiyo hajafundwa huyu. Mtoto huyu tunataka uishi naye vizuri, si ndio? Kaishi naye kwa la, wewe hujafundwa. Wewe una akili gani wewe? Wewe mbona kama huyu katika ndoa yake huyu hamjamfunda, hamjamletea kungwi?
Hamna kitu huyo.
Au kungwi ambaye anakufunda wewe hana akili, si ndio? Mtoto wote unamwacha na meta kupasua chupa huyu.
Wewe tulia. Huko unafika mbali. Hivi wewe unajua kama umekodiwa au unajua shughuli yako? Nijibu.
Au sio?
Yaani ndondo lakini na unanitawala kwenye mji wa mkwangu.
Sasa ngoja nikuonyeshe, mimi nampasua.
Wewe unaharibu, unaharibu.
Mimi nampasua.
Oa, sikia.
Mimi sikiliza, hawezi kunichanganya kitu hiki.
Sasa hapo naona unanipanda kichwani. Mimi mwenyewe sikuogopi. Mimi mwenyewe nipo vizuri.
Sasa
Usione nimekukodi wewe ukajichukulia wewe ndo kila kitu.
mimi nimevaa kiatu chako.
Tulia, tulia.
Katika familia yenu mimi nimevaa kiatu chako.
Kiatu changu kimoja kile pale chini, wewe umevaa kiatu gani mpumbavu?
Wewe kama unajua kiatu chenu akiwatoshi watu, mimi kiatu chenu kimtosha, mimi mwanafamilia sasa. Wewe chunga. Chunga katika maisha yako, chunga. Sababu unaonekana huyu anadharau sana huyu. Huyu unavuta bange.
Tulia, tulia.
Hizi bange zako ndio zinakusababisha sisi utudharau. Mtoto wote unamwacha anazunguka zunguka katika maisha, mtoto unamwacha, wamekuozesha kwa ajili gani? Wewe wamekuozesha kwa sababu gani? Kwa nini mtoto unamwacha na tanga tanga? Huyu kama ana akili huyu. Wewe usinitunishie madudu yako mimi hao unakula bigiji. Wewe unakula bigiji. Tantie kichwa huyu.
Mwache.
Sichanganya wewe.
Mwache nimuulize maswali.
Yaani huyu katika ndoa huyu ananichanganya mimi huyu.
Tulia niulize maswali. Tulia, punguza mzuka. Mwanangu uko wapi?
Sikia shangazi, mwanao ameondoka bila kuniaga. Nimejaribu kumzuia lakini imeshindikanika.
Wewe unalielewa hili?
Muongo, muongo, huyu muongo. Huyu muongo.
Kumbe dume zima akili halina akili kumbe.
Huyu muongo.
Eti nimeshindwa kumzuia mpumbavu wewe. Wewe mpumbavu wewe. Wewe umeshindwa kumzuia. Wewe mwanangu umemweka msukule. Wewe umemweka msukule. Kumbe mimi nalala na ndoto. Kumbe mizimu inaniambia wewe umemweka msukule. Eliza ngwambie. Nabadilisha sura sasa, sura ya mbuzi. Yaani hapa tena naleta sura kipindi hicho nipo msituni kule napigana vita. Ah, mimi nishamiliki bastola mwanangu. Yaani kwa naishika na kidole kimoja. Wewe unalijua hilo. Tumekuozesha unajifanya wewe mtoto sasa wa kwako wewe. Ndio maana mimi nitaka ushuke chini kwa sababu mimi hapo sikupatii unajua. Wewe wanakutetea, mimi nitaka ushuke hapa ningekubidua wewe. Jamii yote hii.
Mtetee huyu.
Unanichukulia mimi chikanjika, mimi ni mtoto, mimi nataka nimshushe huyu kwa sababu mtoto wa watu ndo kila kitu. Watu wamenzaa mtoto, wewe hapo wewe ujue unanichanganya sana. Ukiangalia kidomo chake ni kama kichuchunga hivi.
Ah. Kama anataka kutukana kiromo kakiwa
Sura mbovu mmemwozesha nini huyu katika familia yenu? Wewe unataka sura mbaya kama yuko anavuta banga huyu.
wewe si jeuri.
Yaani mnamwozesha muoni.
Wewe si jeuri. Nimekodi mtu hapo. Mjibu.
Yaani hata macho yake dharau dharau, dharau kana dharau, ukiangalie.
Aya, sasa sikiliza, tumalize shughuli.
Dharau kweli huyu.
Nakupa dakika moja au siku moja, mwanangu arudi. Kama umemweka msukule, kamtoe. Kaambia wenyewe wamejua. Mwanangu ni mkute hapa. Wewe shahidi, wewe kichwa ndazi, wewe mtu mfupi. Wewe shahidi. Yaani wewe utasimama mahakamani kama shahidi. Nampa siku hii moja.
Siku nipe mimi. Mungu kupe siku, mimi mwanamke, mimi sio kupewa siku. Wewe usisubutu. Wewe. Mimi Mungu kupewa siku. Mimi si nimekuja hapa nimalize jambo unaanza kumwambia siku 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 kufanya nini? Haya mambo unasababisha wewe magumu. Vitu kwa vigumu wewe ndio unasababisha kwa vigumu. Mimi nilikuwa nishachota muda mrefu hapa, watu sasa majirani hata wasingejua kinachoendelea.
Kuna uhakika kipi?
Wewe ndio unachelewesha mpango. Kama umeamua mwenyewe, huyu si mtoto wako bwana.
Sikiliza Ndondo, Ndondo sikiliza. Huyu tunamkanya. Hiyo siku moja hiyo huyu asiporudi ndio tunakuja kufanya balaa. Umeelewa eh? Leo wewe tulia.
Unanichosha sana. Hapo.
Umesikia wewe baba mkwe? Siku moja.
Unanichosha sana, haki ya Mungu.
Asiporudi hapa, nikirudi hapa nakuja na nyuki. Ama si unaona nimekodi ndoto moja. Nakuja na gari zima. Subiri. Tuondoke.
Twende.
Utumie akili niliongea hiyo. Umeelewa eh? Ukizubaa zubaa litakukuta jambo, watakushughulikia. Tuondoke.
Alafu nilikuwa nataka nikufahamishe kitu. Hawa watoto wa watu hawa wa kuwaangalia sana. Wewe au wewe?
Wewe mtoto wewe unaangalia watoto wa watu wewe.
Njoo, sogea, sogea. Njoo kwanza, njoo kwanza.
Ah.
Sogea hapo, sogea hapo. Huyu wakati mnamuozesha au kungwe mlompa huyu kumfunda huyu alikuwa ameachika eh? Kungwe mlompa huyu katika kumfunda alikuwa ameachika.
Wewe mbona kama unaniambia mimi?
Sio kukwambia wewe, kwa sababu mchezo anaofanya huyu mtoto wa watu inabidi umlinde. Au mazingira hayafanye kazi mpaka mtoto anaondoka ondoka.
Wewe kukukodi tena naona kama unataka kujifanya wewe ndo mwenyewe. Tuondoke.
Huyu inabidi ambiwe maneno wapo, subiri kumpiga na mpiga na maneno.
Wewe unaniongelea mafumbo, wewe unaniambia mimi nimeachika wewe.
Niache nimpige na maneno.
Tuondoke. Hebu tuondoke. Mtoto wako huyu.
Wewe mazingira hayafanye kazi.
Unamwaga mali hiyo.
Tunamtaka mtoto wetu.
Unamwaga mali mpumbavu, tuondoke. Ah.
Tunataka mtoto wetu. Tunataka mambo kijinga sasa. Wewe utakuwa umeolea kwa sababu ya hapa.
Nazikuona.
Aki Mungu, wewe umeolea kwa ajili ya hapa, sio maisha. Wewe sio maisha. Mtoto unataka kumburuza buruza. Ah. Ndio umeoa kwa ajili ya hapa. Mimi nishakuona sura yako inaonyesha kabisa, hiyo sura hiyo inaonyesha.
Tuondoke.
Sura ikataa, hiyo sura ikataa hiyo.
Zingatia.
Hiyo hapa.
Bwana twende bwana wewe. Ah.
Mchafu, mwangalie. Mchafu kuchafua watoto wa watu.
Wewe hebu twende. Twende bwana. Wewe sio yangu unaikalia.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Ah, japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenza. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa yameshachanua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe. Wewe sio kama nilishindwa, nilishindwa, sio kama nilishindwa.
Nana, mimi nimekaa nimetafakari, nimeona bora niende kwa Dole Gumba nikamwombe msamaha na nimwambie ukweli wa yote ambayo nimefanya. Mimi naamini atanielewa.
Jua, mbona una haraka hivyo? Hebu tuliza akili yako. Siku zote jambo zuri huja kwa mipango. Na halafu kuna mpango nimeufikiria kuhusu huyo Dole Gumba. La sivyo tutakuja kumpoteza kabisa.
Ni mpango gani?
Hata usiwe na haraka. Wewe tulia. Nitakwambia.
Sawa. Kwa noa hapo tuje kupiga story.
Japo moyo umeshaumbwa na aibu, kukuchunguza nikashindwa, nilichoambulia maumivu. Japo langu tunda umelimega, umelishindilia na wivu, ukasahau tunda kama utalitupa, utalimenya ikachenga. Sani basi naogopa kukushindwa, kukuacha pembeni yako nilishindwa, nilishindwa, nilishindwa. Bado sawa nashindwa, hata sipokuona nafsi yangu imekata kauli. Amani wewe, japo maji yamejaa mashachamua katu katu, sio siri niliogopa kukupoteza wewe.